أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله بعلومه آمين. السجود كسجود. قال الله تعالى، amesema Mwenyezi Mungu mtukufu akizungumzia ile khabar ya Hudhud aloipata kule kwa Balqis, alipokuwa akimweleza Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Katika siyaki kama hiyo, si alieleza kwamba nimempata yeye na watu wake wanaabudu jua badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaona, alla yasjudu lillah, kwamba kwa nini wasimsujudie Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba yukhrijul khabaa, anayetoa vilivyojificha, fi samawati, mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anatoa vile vitu vilivyojificha mbinguni, maji na khairati na barakati, ushaona, na madini ambazo kwamba zinatoka mbinguni ni nyingi, wal ardhi, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiyo anayedhihirisha vilivyojificha katika ardhi. Wa ya'lamu ma tukhfuna, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba yuwajua vile ambavyo kwamba mnavyovificha, wama tu'linun, na vile ambavyo kwamba mnavyovidhihirisha, yani yale mnayoyaficha na yale mnayodhihirisha, ambayo kwamba anayejua hakika yake kabisa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu, Mwenyezi Mungu, la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, Rabbul arshil azim, mola wa arshi tukufu. Yani Mwenyezi Mungu ndiye mtawali, ndiye msimamizi wa ufalme huu wa mbingu na ardhini. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fasabbih bihamdi rabbika, lisabbih jina la mola wako, wakun, na kuwa, minas sajidin, katika wenye kusujudu. Wa'bud rabbaka, na maabudu mola wako. Wa'bud rabbaka, na maabudu mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ikujie nini? Yaqin. Ai, anakusudia hatta tamut, mpaka ufe. Mwabudu mola wako mlezi mpaka ufe, ndio maana yaqin. Wa baadhu munharifi albatiniya, na katika watu baadhi ya waliopinda katika batinia, yaquluna, wanasema batinia ni madhhabu fulani ambazo kwamba wao itikadi zao wanasema kwamba hii Qur'ani ina dhahir na nini, ina batin. Yani hii Qur'ani haifasiriwi vile ilivyo, wana tafsiri zao wenyewe za nini, wanasema za ndani, ambazo kwamba ni kinyume kabisa na dhahiri ya nini, ya Qur'an. Kwa hivyo kama hivi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wanasemaje? Yaquluna, wanasema innal abda, hakika mja, idha wasala ila maqami al-yaqin, akifikia katika daraja nini, yaqini, saqatat anhu at-takalif, zile maamrisho alizoamrishwa zote zinafanya nini? Zinaporomoka, zinaanguka. Sah? Wasarat litashrifi, haya maamrisho inakuwa sio taklif, sio kukalifishwa, kulazimishwa, ni tashrifi, ni kwa ajili ya kutukuzwa. Ukitaka utafanya, usipotaka. Wa hadha kufrun mahdhun, huu ni ukafiri. Naudhu billahi ta'ala min dhalik. Kuna makundi kama baadhi ya makundi ya kundi la Ismailia, kuna wale maduruzi pia ni katika makundi ya batinia, maduruzi. Yani itikadi zao wanasema ni batin. Yani na hadhi, yani husiwezi kuta labda vitabu vyao hivi na nini, yani yale mafundisho yenyewe ni kwa siri, ni wanaofundisha ni wale ambao kwamba waliobobea katika ule ubatinia. Nyinyi wengine huko mtakuwa mnafuata. Waqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume amesema lilmusii salatahu, kumwambia yule musii salatahu, thumma sujud, kisha sujudu, Hatta tatma'inna sajidan, mpaka ulingane sawa hali ya kuwa umesujudu. Wa fi riwayati Nasai, na katika riwaya Imam Nasai, min hadithi Rifaa bin Rafi radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Rifaa bin Rafi, Mwenyezi Mungu amridhie, innaha, hakika, lan tatimma salatu ahadikum, haitotimia swala ya mmoja wenu, hatta yusbigha alwudhu'a, mpaka atawadhi sawa sawa. Thumma qala fihi, kisha akasema, wayasjudu, na anasujudu, hatta yumakkina wajhahu, mpaka umakinishe uso wake, hatta yumakkina wajhahu, mpaka umakinishe uso wake, yani aweke makini kabisa katika ardhi. Waqad sami'tuhu yaqul, na hakika nilimsikia Mtume yosema, jabhatahu, mpaka alimakinisha bapa lake la uso, hatta tatma'inna mafasiluhu, mpaka vichulizane nini viungo vyake, hatta tatma'inna mafasiluhu, mpaka vitulizane nini viungo vyake, watastarkhia, na vifanye nini, yani na vitulizane, istirkhani istiraha yani. Wayukabbira, na nabidi asome takbira, fayarfa hatta yastawiya qa'idan, fayukabbira, na asome, fayarfa, baada hapo ainuke, hatta yastawiya qa'idan, mpaka alingane sawa akiwa amekaa, ala maq'adati, katika makalio yake, wayuqima sulbahu, na asimamishe mgongo wake, thumma yukabbira, kisha asome takbira, fayasjuda, kisha asjudu, hatta yumakkina wajhahu, mpaka umakinishe uso wake, wayastarkhia, na astarehe viungo vyake. Fa idha lam yaf'al hakadha, asipofanya namna hii, lam tatimma salatuhu, swala yake haitotimia. Aqallu sujudu, uchache wa kusujudu. Wayushtaratu fi sujudi, na inashartiwa katika kusujudu. Wayushtaratu fi sujudi, na inashartiwa katika kusujudu, ayubashira almakana alladhi, abashiriane na ile sehemu ambayo kwamba yuridu sujuda alaihi, anataka kusujudu juu yake, bijabhatihi, kwa bapa lake la uso, au baadhiha, au baadhi ya bapa la uso, makshufan, hali ya kuwa liwe limefunuliwa, liko wazi. Yani yubashira maana yake kusiwe na hail, kusiwe kina kizuizi baina ya bapa lake la uso na ile sehemu anayosujudu, maana yubashir. Fa in kana ala ra'sihi shay'an, ikiwa katika kichwa chake kuna kitu, ka imamatin, mfano nini? Imama, kilemba, wa mindili, kitambaa cha mkono, wa huwa ma tusamihi al-amatu shimagh, ndio kinaitwa ama kiamia inaitwa shimagh, kitambaa kile cha mkono, au nahwi, au mfano wake, kataqiyati, kama nini? Kofia, kama Wahabi mara nyingi kuta wamevuta kikofia vyao vile vya Kiyahudi mpaka hapa, au sha'rihi, au nywele, au sha'rihi tawil, au nywele zake ndefu. Kuna watu wengine nywele zao ndefu zinakuja mpaka huku hivi, yani nywele zimerefuka mpaka zimeshuka hivi. Alladhi, ambazo kwamba yasturu jamia jabhati, zinafunika bapa lake la uso lote, fi salati, katika sala yake. Fa idha lam yasjud ala shay'in, asiposujudu juu ya kitu, min lahmi jabhatihi, katika nyama ya bapa lake la uso, lam tasihha salatu, sala yake haitosihi. Hapo tumefahamiana? Yani hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuna vitu viwili mpaka vitatu. Kitu cha kwanza, inatakana mtu ukisujudu, yani bapa lako la uso lio limebashiriana nini na sehemu ya kusujudu. Lakini kwa mfano ukawa umejifunika kilemba kama vile mawahabi huwa wanavyofanya. Hebu naomba hicho kilemba changu hicho. Mawahabi huwa unakuwa kuna ile design fulani hivi huwa wanafunga vile vijilemba vao, wanafanya hivi, si ndio vipi wanafanya ilai sijui hivi. Ushaona design ile ya kigaidi ile, huwa wanafanya hivi, si ndio wanarudisha tena hivi au si vipi, lakini alhasil huwa wanafunga hivi. Alafu sasa unakuta kiumbe kinasujudu hivi hivi hapa, bapa lake la uso likiwa limefanya limefunikwa, hapo huna swala. Fa idha Lam yasjud ala shay'in min lahmi jabhatihi lam tasihha salatu, namna hii yao. Au watu wengine si vilemba, unakuta makofia. Kuna watu wengine zile makofia zao mathalan vile, hasa vile vikofia vya Kiyahudi vile vya kuvutika, unakuta kile kikofia kimevutiwa mpaka hapa hivi, sure, namna hii, alafu mtu anasujudu hapo, huna swala. Tadhhat alfikra. Wadalilu ala dhalik, ni dalili gani tunategemea? Asema dalili juu ya hilo alhadithu sahihu, ni hadithi sahih alladhi marra qariban, iliyopita hivi karibuni, walladhi fihi qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndani yake kuna kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wayasjudu, anatakana sujudu, hatta yumakkina wajhahu, mpaka umakinishe ule uso wake. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, jabhatahu, bapa lake la uso, na ni sahihi. Wa an Sayyidina Khabbab radhiyallahu anhu qala, menena ataina rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulimwendea Mtume, fashakauna ilaihi, tukamshtakia yeye, harra ramla, harra ramla, tuko vizuri sana, tukamshtakia nini? Joto la zile sehemu tunazo zile changarao wakati wanasujudu, shana mchanga ule unakuwa moto. Falam yushkina, hakutuondoshea mashtaka yetu. Falam yushkina, hakututatulia mashtaka yetu. Falam yushkina, hakufanya nini? Yani wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, shakauna ila rasulillah, tulishtakia kwa Mtume shiddatan ramdha, ukali wa nini? Wa joto la mchanga ile wakati na sujudu. Fi jibahina, katika nini? Katika mabapa yetu ya uso. Fi jibahina, katika mabapa yetu ya uso. Wa akufina, na katika vitanga vyetu. Falam yushkina, hakutuondoshea nini? Mashtaka yetu. Falam yushkina, hakutuondoshea. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, shakau ila rasulillah, walishtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, harra ramla, ukali wa nini? Wa joto, fi jibahihim, katika mabapa yao ya uso, wa akufihim, na katika vitanga vyao. Walau kana alkashfu ghaira wajibin, lau ingelikuwa kufunua bapa la uso sio wajib, laqila lahum, wangeambiwa usturuha, yastirini mabapa yenu ya uso. Falamma lam yaqul dhalika, wakati ilipopokelewa kwamba hakusema hilo, dalla imejulisha ala annahu, juu ya kwamba la budda min kashfiha, la budda min kashfiha, hakuna budi, lazima ufanye nini? Lazima ulifunue bapa la uso. Intaha min sharhi almuhadhab. Hapo tumefahamiana. Yani hawa masahaba walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia Rasulullah, tukisali mabapa yetu ya uso yanafanya nini? Yanaungua na mchanga. Na unajua ardhi ya kule Arabuni ni ardhi ya jangwa, jua likiwa kali na kuwa ni moto kweli kweli, alafu sasa wakati huo hakuna mabusati. Sasa ingelikuwa kufunua bapa la uso sio wajibu, Mtume angeambia mkiswali funikeni mabapa yenu ya uso, ama sivyo? Kwa hivyo Imam Nawawi anasema kwa vile alipo Mtume hakuwaondoshea mashtaka yao, inaonyesha lazima nini? Bapa la uso liwe nini? Wa amma alkafain, ama vitanga vya uso, faqad kharajat min alwujubi, hakika vimetoka katika nini? Wajib, yani sio lazima uviache nini wazi. Biqara'ina adidatin, kwa dalili nyingi na kwa ishara nyingi. Minha, katika hizo hadithu Amr ibn Abi Salama, ni hadithi ya Amr ibn Abi Salama qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli, anasali, fi thawbin wahidin, katika nguo moja, mushtamilin bihi, nguo ambayo kwamba imemwenea, yani mushtamilin bihi, amejizungushia ile nguo.
Alhamdulillah. Qala al-Majd al-Fairuz Abadi, amesema al-Majd Fairuz Abadi fi al-Qamus al-Muhit, katika al-Qamus al-Muhit, ishtamala bithawbi, ishtamala bithawbi hutumika katika lugha bimaana adarahu ala jasadihi kulli, ameizungusha katika mwili wake wote, hatta la takhruja minhu yaduhu au hatta la takhruju minhu yaduhu, mpaka mkono wake pia hautoki, yani mpaka mikono yake pia inakuwa iko ndani ya nini, ya nguo. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba mkono sio lazima kufanya kuacha wazi vitanga vyake vya uso, ati vya mkono, bapa la uso ndo lazima. Waqad ishtakau ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakika walishtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam harra ramda, tuko vizuri sana, joto la mchanga, fi jibahihim, katika mabapa yao ya uso, wa kufihim, na vitanga vyao, faqat basi, lianna rukabahum, kwa sababu magoti yao, masturatun bithiyabihim, yamestiriwa na nguo yao, wa arjulahum, na miguu yao, fiha nialuhum, ndani yake kuna viatu vao. Hawakusema ya Rasulullah miguu yetu inaungua, kwa sababu walikuwa waswali na viatu, hakuna mabusati. Walam yakun ladaihim sa'ata idhin, na hawakuwa wao wakati huo, ma yastura akufahum, hawakuwa na vitu ambavyo kwamba vinaweza kustiri vitanga vyao wakati huo, si ndio? Wajibahahum, na nini yao, kwa sababu hakuna miswala. Falidhalika, kwa sababu hiyo, shakau ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walishtakia kwa Mtume, mimma yalqaunahu, kutokamana na yale wanayoyapata, min alharri, kutokamana na joto kali, fi hadhaini aludhaini, katika hivi viungo viwili. Wa hiya thalathatu idhamin, navyo wahum thalathatu idhamin au wahiya thalathatu idhamin, ni mifupa mingapi? Mitatu, ambapo kwamba walikuwa na walalamikia. Alkafaini nini? Kafaini, vitanga viwili vya mkono, waljabha na nini? Na bapa la uso. Hivyo ndio vitu walivyokuwa wanalalamikia vinaungua. Wal adillatu, na dalili, bayanat, zimebainisha wujuba kashfi aljabha, wajibu wa kufunua bapa la uso, duna ghairi ya kinyume na vinginevyo katika viungo. Fi hadithi Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amridhie. Kwa hivyo na mtu ukimwona anaswali namna hiyo haifai kufuatwa, usiswali nyuma yake. Fasalla bina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akatuswalisha, hatta raaitu athara at-tini, mpaka nikaona athari ya nini? Ya udongo, walmai, na athari ya maji, ala jabhati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, juu ya bapa la uso la mtume, wa arnabatihi, na ncha ya pua yake, wa arnabatihi, na ncha ya mvua ilinyesha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali, alipoamka akaona athari ya udongo katika bapa la uso na katika pua yake, kwa sababu ilikuwa maji yanaingia msikiti wa Mtume ilikuwa na makarara. Wa an Salih Sabai hadatha, kutoka huyu Salih Sabai amemuhadithia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume, raa rajulan, alimuona mtu, yasjudu bijambihi, ambaye kwamba alikuwa anasujudu yuko ubavuni mwake, waqad i'tamma ala jabhatihi, hali ya kuwa amefunga kilemba katika bapa lake la uso. Fahasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an jabhatihi, Mtume akafunua lile bapa lake la uso. Yani Mtume alikuwa anaswali namna hii, akamuona mtu pembezoni mwake anasujudu, yani au rubama alikuwa ameketi, Allahu a'lam, lakini akamuona mtu anasujudu pembezoni mwake, bapa la uso amelifunika kama Mawahabi anavyofanya, akalifunua Mtume akaliacha wazi. Rawahu al-Baihaqi, mpokelewa Imam al-Baihaqi fi sunan, katika sunan yake, biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahihi mursal, lakini ni mursal, kuna sahaba ameondoshwa. Lakini asema wa ahadithul babi, na hadithi za mlango huu wa kuzungumzia kuatawazi bapa la uso, shahidatun bisihhatihi, ni zenye kushuhudia usahihi wa hii riwaya. Wakadha, na vile vile amepokea Baihaqi mursalun akhar, kuna mursal nyingine. Wakadha mursalun akhar, vile vile kuna mursal nyingine. Rawahu al-Baihaqi, amepokea Imamu Al-Baihaqi aqibahu, baada ya hiyo mursal aliyoitaja hapo. Wakadhalika al-atharu sahihatu, vile vile athari ambazo kama ni sahihi, kauli ambazo kama ni sahihi, alati ambazo kwamba tati baadahu, zinazokuja zitakazokuja baada hii, zote zinashuhudia usahihi wa nini, wa maana hii athar. Wa an Nafi'in, kutoka kwa Nafi', anna sayyidana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, amepokea kutoka Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awie radhi, kana idha sajada, alikuwa akisujudu, wa alayhi al-imamatu, hali ya kuwa ana nini, ana kilemba juu ya bapa lake la uso, yarfauha, anakiinua, hatta yadha jabhatahu bil ardhi, mpaka aliweke bapa lake la uso katika nini, katika ardhi. Wa an Ubada ibn Samit, na kutoka kwa Ubada ibn Samit, annahu, ya kwamba kana, alikuwa, idha qama ila salati, pindi akisimama kwenda katika, hasara al-imama, hufunua nini, kilemba, anjabati, kutoka katika bapa lake la.
Kaswali.
Wakana, na alikuwa, afwan, wajibu, na inapasa ayatma. Hapo tushafahamia neno la kwanza kwamba lazima bapa la uso liwe wazi, ukilifunika huna swala. Suala la pili, wajibu, na inapasa katika hiyo sijda, ayatmainna, atulizane, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kauli yake Mtume, fi hadithi almusii salatahu, katika hadithi ya musii salatahu, thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatmainna sajidan, mpaka ulingane sawa hali ya kuwa wa huwa fi sahihain, hadithi ipo katika kama taqaddama, kama ilivyotangulia.
Sujudu. Swali.
Wayajibu, inatakana, ayastarkhia, aache viungo vyake vitulizane, ushaona, asivikaze, yani sirkhani, kiungo kutulia kikiwa laini. Lianala musallahu, ili upate ule musala wake, thiqala ra'sihi, uzito wa nini, wa kichwa chake. Aya anakusudia yaj'ala, nabidi ajalie, wazna ra'sihi, wizani wa kichwa chake, ala al-ardhi, juu ya ardhi, wala yakuna mulamisan lil-ardhi, wala asiwe ameigusa tu ardhi, mulamasatan faqat, kuigusa tu, wa illa, na kama sivyo, lam tasiha salatu, sala yake hito. Yani ukisha sujudu takana istirkha, yani hichi kichwa chako ala wajhi tabi'i, yani ukiacha yani kikiwa katika njia yake, katika hali yake ya kawaida, kikiwa laini kabisa, yani usikikaze namna hii. Yani hii ndio sehemu ya kusujudu, kwa sujudu hivi, yani ukakiachilia ni kama tuko vizuri sana, naam, kama kawaida tu, moja kwa moja ni itakuwa ushaona namna hii. Alichokusudia istirkha ni kwamba kile kiungo kile kiwe laini, yani usio umekikaza. Kwa maana gani? Usifanye hivi, yani kile kichwa chako kikikaza, alafu hii msala ukawa umefanya umegusa tu namna hii, umeona namna hii.
Unagusa tu kidogo.
Kuna tofauti na ile ku shufta. Sasa kuna baadhi ya watu wanasujudu tu hivi, wanaweka hivi, yani kile kichwa anakikaza, alafu anaambatanisha tu hii baba yake ya uso na musala. Sasa hivyo swala yako haisihi. Wadalilu alayhi, na dalili juu yake, kaulu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayasjud, nabidi asujudu, hatta yumakkina wajhahu, mpaka umakinishe uso wake, wayastarkhia, na atulizane au tulize uso wake sawa sawa. Alhamdulillah. Fa idha lam yafal, asipofanya hakadha, asipofanya namna hii, lam tatimma salatu, sala yake haitotimia. Rawahu Nasai, mpokelewa na alimamu Nasai wa ghairuhu, na wengineo, kama taqaddama, kama ilivyotangulia, awwala sujudi, mwanzo wa kusujudu, wa huwa hadithun sahihun, hadithi hiyo ni.
Sahihi.
Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya,
Nyingine
fayumakkina jabhatahu min al-ardh, inabidi amakinisha baba lake la uso katika nini, hatta tatma'inna mafasiluhu, mpaka viungo vyake vitulizane, watastawiya, na vilingane sawa sawa.
katika ardhi.
Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imamu an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wasahihu, na kauli ambayo kwamba ni sahihi, Wasahihu, na kauli ambayo kwamba ni sahihi, annahu ni kwamba la yakfi, sogea hapa. Wasahihu, na kauli ambayo kwamba ni sahihi, annahu ni kwamba la yakfi, haitoshi, fi wad'i aljabhati, katika kuweka bapa la uso, alimsas, kufanya kugusa peke yake, la yakfi, haitoshi. Bali yajibu, bali inatakana ayatahamala ala maudhi'i sujuduhu, atilie uzito ile sehemu yake ya kusujudu, bithiqali ra'sihi, atilie uzito ni kichwa chake, wa unuqihi, na shingo yake, hatta tastaqirra jabhatuhu, mpaka litulizane sawa sawa bapa lake la.
Kichwa na
Falau sajada, lau atasujudu, ala qutnin, juu ya pamba, au hashishin, au juu ya majani, au shay'in mahshuwin bihima, au kitu ambacho kwamba kimejazwa na nini, kimejazwa pamba na majani, wajaba, itapasa ayatahamal, atilie uzito, hatta yankabisa, mpaka vile zile pamba zifanye nini, zibonyee namna hii. Wayadhhara atharuhu, na idhihiri athari yake, ala yadin, katika nini, katika mkono. Lau furidhat tahta dhalika almahshu, lau itafaridhiwa, itajaliwa ya kwamba, ushaona, afwan, hatta yankabisa wayadhhara atharuhu ala yadin, idhihiri athari yake katika nini,
katika mkono
lau furidhat tahta dhalika almahshu, lau tajaliwa mkono wake umewekwa chini ya hicho kitu kilichojazwa.
jazo
Fa in lam yafal, asipofanya, lam yujziuhu, haitomjuzia. Tufahamiana, si sehemu ni pamba zimewekwa, maana yake utilie uzito mpaka ile athari yake. Pamba si ni kitu ambacho kwamba ukifanya tu hivi kinapondeka. Kwa hivyo athari yake ifanye nini?
Ionekana
Ionekane kwamba imepondeka. Na kwenye mkono pia, yani kiasi ambacho kwamba utaponda hivi, athari yake itafanya itaonekana. Ndio anachokusudia hapo Imam Nawawi. Qultu, nimesema, wala tasihhu salatu, wala haisihi sala, lidhalika, kwa ajili ya hilo, ala farshatin min isfanjin, juu ya tandiko la nini, la sponge. Ala farshatin min isfanjin, juu ya tandiko la nini, la sponge. Yani kusujudu juu ya sponge la yasihu sala, kwa sababu haipatikani ile tahamul. Sah?
sawa
So ukifanya hivi ile yani ule uzito haupatikani.
ndio
Wala ala sariri,
juu ya kitanda
wala juu ya kochi, wala ala ayi shay'in, wala juu ya kile, juu ya kitu chochote, laisa lahu qararun thabitun, haina nini, utulizano uliotulia.
naam
Yani kila kitu ambacho kwamba ukisujudu hivi bapa lako la uso haliwezi kufanya kutulia sawa sawa, basi
ni
la yasihu salah. Ushaona? Wala ala ayi shay laysa lahu qararun thabitun, ay ardhiyatun sulbatun, yani haina ile uzito, yani ile hali ya ugumu, afwan, ay ardhiyatun sulba, yani haina ile hali ya ugumu.
uzi hali
Falau salla ala tawila, law atasali juu ya meza, min alkhashabi, ya mbao, jaza, itafaa, liannahu, kwa sababu salla ala qararin, amesali juu ya kitu kilicho tulia, ay ala shay'in mustaqir, amesali juu ya kitu kilicho tulizana.
tulizana.
Wayakfi, na inatosha, irkha'u ra'sihi sa'ata idhin, kukilegeza kile kichwa chake wakati huo, wala yutlabu minhu, wala haitakani kwake ayakbisa birasihi ala al-ardhi, akandamize kile kichwa chake katika nini, ardhi. Yani hutekani yani ile labda kufanya hivi, ile hali ya kawaida, ukilegeza tu kichwa chako tu basi unaona ile uzito unapatikana. Wayakfi, inatosha, ayurkhi unuqahu, ailainishe ile, ailegeze ile shingo yake, lianala musallahu, ili upate ile nini, musala wake, thiqala rasi, upate uzito wa kichwa chake. Wayushtaratu, inashartiwa, antakuna ajizatuhu, kiwe kile kiuno chake, ala min rasi, kiwe juu ya nini, kichwa chake wakati wa kusujudu. Si mtu anasujudu hivi, si ndio? Kiuno kinakuwa juu, kichwa kinakuwa kiko chini. Fa an Amr ibn Abdillah, kutoka Amr ibn Abdillah qala, amesema, wasafa lana al-Bara ibn Azib Alitusifia sisi Bara bin Azib salata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadha yadaihi, akaweka mikono yake, wa atamada, na akategemea ala rukbataihi, juu ya magoti yake, warafa ajizata, ukainua kiuno chake, waqala, akasema hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjud, namna hii ndivyo alivyokuwa Mtume anafanya. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Imam Ahmad fi al-Musnad, katika Musnad, wa Tahawi na al-Imam Tahawi fi sharh Maani al-Athar, wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi. Wa qala, amesema al-Imam an-Nawawi fi al-Khulasa, katika kitabu chake al-Khulasa, kama nukila, kama ilivyonakiliwa fi Nasbi Raya, katika kitabu Nasbi Raya cha al-Imam Zailai, hadithun hasanun, hadithi hiyo ni wa huwa kadhalika, hiyo hadithi iko hivyo hivyo lidhati, yani hadithi hasan yenyewe tu, haina haja ya shawahid.
Hasan.
Wa sahihu lighairihi, na ni sahihi ukiunganisha na zile zingine. Sah. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi Sharh al-Muhadhab, amesema al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, at-tanakkusu fi sujudi, tanakus katika sujudi nini? Utasoma katika mutuni za fiqh, wa yadha jabhatahu ma tankisi. Hamjasoma? Hamjasoma hizo kwenye mutuni za fiqh? Nini maana ya tankisi? Nafikiri kwenye matnu safina au mfano wake tulipita hiyo. Atanakusu fi sujud, tanakus katika sijda, aya nakusudia kaunu rasi ni kuwa kichwa, asfala min alajuzi, ni kuwa kile kichwa kiko chini ya nini? Kiuno. Kiuno kiko juu, kichwa kiko chini. Ushana, yani kuwa kinyume kinyume. Aslan kichwa ndo kinakuwa juu, kiuno chini. Sasa hapo kinyume, nabadilisha. Wa huwa akhiru azmin, na ndo mfupa wa mwisho kabisa, fi asfali dhahri, chini ya nini? Chini ya mgongo. Ajuz yani ni mfupa wa mwisho kabisa ambao kwamba uko chini ya nini? Ya mgongo. Shartun li sihhati, anasema hiyo ni sharti ya kusuhi nini? Sijda. Walisajidi thalathatu ahwali, mwenye kusujudu ana hali ngapi?
Tatu.
Ihdaha, moyawe, antakuna asafiluhu, ni kuwa ile sehemu yake chini, yani kiuno, ala min aalihi, iko juu ya sehemu yake juu. Aslan kichwa kiko juu, kiuno kiko chini. Sasa inabidi kichwa kiwe chini, kiuno ndio kiwe juu. Fatakunu ajizatuhu, kinakuwa kiuno chake murtafiatan, kimeinuka, an ra'sihi, kutokana na kichwa chake, wa mankibaihi, na mabega yake mawili. Fahadhihi hay'atu tanakusi almatluba, hii ndio ile namna ya tanakusi inayotakikana. Wamata kana almakanu mustawiyan, na muda kuwa ile sehemu itakuwa imelingana sawa, yani haija hakuna sehemu ya juu na chini na swali hivi, yani iko sawa sawa kama hapa. Fahusuluha hayyinun, kupatikana hiyo ile umbile la sijda kwa namna ya tankisi ni rahisi. Walau kana mawdhi'u rasi, lakini lau itakuwa ile sehemu ya kichwa murtafian qalilan, yani ile sehemu ya kichwa unaposujudu imeinuka kidogo, lakini haidhuru, kidogo imeinuka. Ay laysa bimustawa mawdhi'i rijlain, haipo katika ile
Mustawa.
mustawa miguu miwili, yani haijalingana na ile sehemu yenye miguu, yani kile kidogo ile sehemu ya miguu kwa chini kidogo, alafu ile sehemu ya sijda imeinuka kidogo, sio sana. Faqad rafa asafilahu, itakuwa ameinua sehemu yake nini ya chini, yani vile hivyo ikiwa kichwa imeinuka kidogo, vile vile itakuwa kiuno chake kiko juu.
Iko juu.
Watahsulu hadhihi alhay'atu idhan, hii namna pia itapatikana. Watasihu salatu, na sala yake
Taswir bila shaka.
bila shakin, pasina nini, pasina shaka. Tumefahamu vizuri sana hapo.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa imeinuka sana kidogo
Isma sanukmil hapo, imeinuka kidogo. Haya, tunakuja sehemu ya pili. Athania ya pili, antakuna aalihi, ni kuwa ile sehemu yake ya juu, arfa min asafilihi, iko juu kuliko sehemu ya chini, yani kichwa kikao kiko juu kuliko kiuno.
ya chini yake.
Bi ayadha rasahu ala irtifa'in, kwa namna ambayo kwamba aweke kichwa chake juu ya sehemu iliyoinuka, ai shay'in murtafi'in, aweke juu ya kichwa kilicho inuka. Fayasiru ra'suhu, kinakuwa kichwa chake Ala, kinakuwa kiko juu, min hiqwaihi, kuliko nini? Kuliko kiuno chake, si ndio?
Naam.
Hapo tumefahamiana.
Ndio.
An takuna aalihi arfa min asafilihi fayasira ra'suhu a'la min hiqwaihi, katika hali hiyo kitakuwa kichwa chake kiko juu kuliko kiuno. Hapo tumefahamiana au bado?
Naam.
Yaani sehemu ya kusujudu ukaweka mathala mto hivi au mfano wake, yani kichwa kikawa kiko hivi alafu kiuno kiko, fala yujzihu, katika hali hiyo haiwezi kukutosha hiyo sijda, liadami ismi sujudi, kwa sababu hapa jina la kusujudu litakuwa halipo.
Alipo.
Haya, athalitha, hali ya tatu ndio hiyo uliokuwa unauzia Sheikh Mansur, si ndio?
Naam.
Ushaipata?
Ndio.
Athalitha, hali ya tatu, ayastawi aalihi, si ndio? Nilingane sawa sehemu yake ni yani kichwa chake, wa asafiluhu, na nini, na kiuno chake viwe sawa sawa.
Ya juu.
Lirtifai mawdhi'i aljabha, kwa sababu labda sehemu ile pala uso imeinuka sana mpaka ikawa kwa sawa sawa. Wa adami rafi'ihi asafila, na kuto kuinua kwake nini kiuno chake, au lighairi dhalik, au kwa sababu ya kitu kingine. Fasahihu, kauli sahihi, annaha, ni kwamba haia kama hiyo, umbile kama hiyo, namna kama hiyo, la tasihu, haisihi, lifawati alhayati almatluba, kwa sababu ya kukosekana ile namna inayotakikana. Wahiya tankis, nayo nini tankisi? Ni kuwa kichwa chake kiwe chini, kiuno kiwe juu. Sheikh, alo, usiegemee ukuta, njoo ukae hapa, usiegemee ukuta tafadhali, kaa hapo hapo. Walau taadhara tanakus, lau itakuwa ni udhur haia hiyo ya tanakus, limaradhin, kwa ajili ya maradhi, usiegemee mkono wako, kaa kama alivyokaa Sheikh Mansur. Walau taadhara tanakus limaradhin, kwa ajili ya maradhi, au lighairi, au kwa sababu ya kitu kingine. Fahal yajibu, je inapasa wadhu wisadatin, kuweka mto, wanahwiha, na mfano wake, liyadha aljabhata alaiha, ili apase aweke bapa la uso juu yake. Hapo tumefahamiana.
Naam.
Tanakus imekuwa ni udhur, hawezi. Je, anaweza kuweka mto au mfano wa mto ili ipatikane hii haia? Asema al-asahu, kauli ambayo kama ni sahihi, la yajibu, haipasi, bali yakfihi alkhafdhu almadhkuru, bali kuna mtoshee kuinama kuliko taja, bali yakfihi, bali kuna mtoshee alkhafdhu almadhkuru, kuinama kuliko tajwa. Qala ar-Rafi'i, amesema al-Imam ar-Rafi, hadha ashbahu bikalami al-aktharin, haya ndio maneno yenye kufanana zaidi na maneno ya ulama wingi. Lianna hay'ata sujudi, kwa sababu ile namna ya kusujudu mutaadhiratun, haiwezekani hapo. Fayakfihi alkhafdhu almumkin, basi kutamtoshea kuinama kwenye kuwezekana. Qala, amesema wala khilafa, wala hakuna ikhtilafu, hakuna tofauti, annahu, ya kwamba lau ajaza an wad'i aljabhati ala al-ardhi, hakuna ikhtilafu baina ya ulama ya kwamba lau atashindwa kuweka bapa la uso katika ardhi, wa amkanahu, na ikamwezekania, wa amkanahu, na ikamwezekania, si ndio, wad'uha, kuliweka, ala wisadatin, juu ya nini, ya mto, ma tankisi, pamoja na nini, tankis iliyotajwa, lazima hudhalika, litamlazimu hilo. Wala khilafa, hakuna ikhtilafu baina ya wanazuoni, anahu, ya kwamba lau ajaza, lau atashindwa, an wad'i aljabhati, kuweka bapa la uso, ala al-ardhi, juu ya ardhi, wa amkanahu, na ikamwezekania, wad'uha, ikamwezekania yeye kuliweka, si ndio? Wa amkanahu wad'uha ala wisadatin, juu ya mto, ma tankis, pamoja na tankis, lazimahu dhalik, litamlazimu hilo. Kwa hivyo tankis ndio inayotakikana kwamba kiuno kiwe juu, kichwa kiwe chini. Intaha, imekomeka maneno Nawawi biikhtisarin, kwa ufupi. Wama baina shartataini, na maneno yaliyoko baina ya mabano mawili, min tawdihatin, katika tawdihi zangu. Wakad jaa fi hadithi, na hakika imekuja katika hadithi, anna Aba Talib, hakika Abu Talib, na hii taban kabla ya kusilimu, kwa sababu fima bado alikuja akasilimu Abu Talib radhiallahu anhu. Raa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ibnahu Aliyan, alimuona Mtume na mtoto wake Ali radhiyallahu alayhi ridwanullah alayhi, wahuma yusalliyani, wakiwa nasali bibatni nakhlatin, katika sehemu inaitwa batnu nakhla. Faqala, akasema Abu Talib, madha tasnaani ya ibna akhi, unafanya nini mtoto wa ndugu yangu? Fadaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila alislam, Mtume akamlingania katika Uislam. Faqala, akasema Abu Talib radhiallahu anhu, ma billadhi tasnaani ba'sun, hicho mnachokifanya hakina nini ubaya, au billadhi taqulani ba'sun, hicho mnachokisema pia hakina walakin, lakini wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la ta'aluni isti abadan, kiuno changu hakiwezi kuwa juu ya kichwa changu milele. Yeye akaona hiyo ndo mushkila. Taban hadha qabla islamihi wa illa fima ba'du aslama radhiallahu anhu arda wa hasuna islamuhu. Qala al-Hafidh al-Haythami, amesema al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika kitabu chake Majma' az-Zawaid, rawahu Ahmad, wa na Ahmad wa Abu Ya'la na Abu Ya'la biikhtisarin, kwa ufupisho, wal-Bazzar na al-Imam al-Bazzar wa Tabarani fi al-Awsat wa isnaduhu hasan.
Sasa
Hatumefahamiana, lakini maelezo hayo mahalu shahi ni kwamba hayatu sujudi inabidi ipatikane nini? Tankis. Wa yushtaratu aidan, inashartiwa vile vile alla yasjuda bijabhatihi, asisujudu kwa bapa la uso, kwa bapa lake la uso, ala shay'in, juu ya kitu muttasil bihi, kilichoungana
hapa palaso
na bapa la uso, kathaubihi, kama nguo yake, wa imamatihi, na kilemba chake, au mindili, au kitambaa chake cha mkono, alladhi, ambacho kwamba ala rasi, amekifunga kichwani, au shay'in, au asujudu juu ya kitu, min malabisi, katika mavazi yake, alladhi, ambayo kwamba yataharaku, yanatikisika, biharakatihi, kwa mtikisiko wake. Fa in taraha thawbahu ala al-ardhi, ikiwa ataitupa nguo yake katika nini? Katika ardhi. Walam yaud yataharaku biharakatihi, na ikawa haitikisiki kwa mtikisiko wake. Wasajada alaihi, na akasujudu juu yake, jaza, itafanya nini? Itafaa. Walidhalika adillatun adidatun, na hilo lina dalili nyingi. Wayushtaratu aidhan, na inashartiwa vile vile, alla yasjuda, asisujudu, bijabahatihi, kwa bapa lake la uso, ala shay'in muttasilin bihi, juu ya kitu ambacho kama kimeungana nalo. Yani kwa maana ni vile vile asiwe amesujudu juu ya bapa lake la uso amefunga kitu, kathaubihi, kama nguo yake, wa imamatihi, na kilemba chake cha uso, au mindilihi alladhi ala rasi, au shay'in, au kitu min malabisi, katika mavazi yake, alladhi, ambacho kwamba yataharaku, kinatikisika, biharakati, kwa mtikisiko wake. Vipi? Mathalan, mtu labda jikanzu lake la mkono mfupi, akienda labda akaweka hivi akawa na sujudu, hii nguo ukienda inaenda, si ndio? Ukirudi nayo inarudi, yataharaku biharakatika, hiyo sida yake haifai, haijuzu. Au kilema mathalan, mtu amefunga hata kama pala uso hajalistiri, lakini amefunga labda hapa, alafu kuna hizi zingine zimening'inia huko, akienda sehemu ya kusujudu anasujudia juu yake, akiinuka inainuka, hiyo haifai. Minha, katika hizo dalili, ma rawahu Muslimun an Sayyidina Anas radhiallahu anhu qala, amesema kunna nusalli ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukiswali pamoja na Mtume, fi shiddati lharri, katika ukali wa nini, wa joto. Fa idha lam yastati ahaduna, asipoweza mmoja wetu, ayumakkina jabhatahu, kulimakinisha bapa lake la uso, min al-ardhi, kuipata nini, kuipata ardhi, basata thawbahu, hutandika nguo yake, fayasjudu alaihi, na akasujudu juu yake, lakini hafungi juu ya bapa la uso. Qultu, nimesema, wathaubu fi lughati, na thaubu katika lugha alibasi, ni nguo, vazi. Fakana ahaduhum, akawa mmoja wao, yabsutu shay'an, anatandika kitu, yabsutu shay'an, anatandika kitu, min libasi, katika nguo zake, mavazi yake, ala al-ardhi, anatandika juu ya ardhi, liyasjuda alayhi, ili asjudu juu yake, kalibaati, kama kilemba, au almindil, au kitambaa. Wa hadha mutaayinun, na hili ni lazima, yani lazima tuchukue tafsiri hii jam'an baina al-adilla, kwa ajili ya kukusanya baina nini dalili, yani hadithi zote tuzifanyishe nini, fanyishe kazi. Fasina Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema kuntu usalli dhuhra, nilikuwa naswali dhuhuri, ma rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na nani?
Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa akhudhu qabdatan min alhasa, nachukua teko la nini? La changarawe. Hasa ni vile vijiwe vidogo vidogo, kwa nachukua naweka mkononi, fi kafi, katika kitanga changu cha mkono, hata tabruda, mpaka vifanye vipowe. Wa adauha, na naviweka bijabahati, katika bapa langu la uso, idha sajadtu, pindi nikisujudu, min shiddati alhar, kutokana na ukali wa joto. Yani si wakati ule si vichangarawe pale msikitini vile ndio vilikuwa vimetandikwa. Sasa si viko chini inakuwa viko moto, kwa hivyo anavichukua anavishikilia mpaka vinafanya vinapoa. Wakati wa kusujudu na ile sehemu ya bapa lake la uso anasujudu juu yake. Au tumeelewana au bado? Qala al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi, Mwenyezi Mungu amrahamu, walau jaza sujudu ala thawbin muttasilin bihi, lau ingelifaa kusujudu juu ya nguo iliyoungana naye, lakana dhalika asala, hilo lingekuwa ni jepesi zaidi, min tabridi alhasa, kuliko kupooza vichangarawe, filkafi, katika kitanga, wa wad'iha, na kuviweka, lisujudi, katika sehemu ya kusujudu, alaiha, juu yake. Wabillahi tawfiq. Yani ingekuwa inafaa mtu kuswali juu ya nguo umeifunika, sio ingekuwa anajifunga tu vilemba hivi kisha anasujudu juu yake. Kwa nini ahangaike kupoza vichangarawe na nini wakati hii ndo rahisi? Qala Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, fa in hala duna aljabhati hailun, kikizuia chini ya bapa la uso chenye kuzuia, muttasilun bihi, kilichoungana naye. Alhamdulillah, ndiko Allah. Fa in hala duna aljabha, kikizuia chini ya nini? Ya bapa la uso, hailun, chenye kuzuia, muttasilun bihi, kilichoungana na yeye. Fa in sajada, kisujudu, ala kaffihi, juu ya nini? Kitanga chake, akaweka kitanga chake akasujudu juu yake, au kauri imamati, au mzunguko ule wa nini? Wa kilemba chake, au kauri imamati, au mzunguko wa nini?
Kilemba chake.
Au tarafi kumihi, au ncha ya nini? Ya mkono wake wa kanzu, au tarafi kumihi, au ncha ya mkono wake wa kanzu, au imamati, au kilemba chake, wahuma mutaharrikani, hali yakuwa hivyo vina tikisika, biharakati, kwa mtikisiko wake, fil qiyami wal qu'udi, katika qiyam na nini na kuketi, au ghairihima, au sehemu zingine, lam tasihha salatu, swala yake haitosihi, bila khilafin indana, pasi na ikhtilafu yote kwetu sisi kwa ulama wa Shafiia, liannahu mansubun ilayhi, kwa sababu hicho kitu kitakuwa kinanasibishwa na yeye, kitanga chake na mfano wake. Hapo umezielewa hizo ahwali ulizozieleza juu ya kitanga chako, juu ya nguo iliyoungana naye na mfano wake ambayo kwamba unasibishwa nayo mwilini mwako, as-salatu la tasih. Wayajibu ala sajidi, na pasa juu ya mwenye kusujudu, ayaldaa juz'an min rukbatayhi, aweke sehemu katika magoti yake, wa butuni asabi rijlaihi, na matumbo ya vidole vya miguu yake, wa kafaihi, na vitanga vyake viwili, ala al-ardhi, juu ya nini? Ya ardhi. Lihadithi Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwa sababu ya hadithi Sayyidina Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awaradhi, wa ghairihi, na hadithi ya wengine asiyokuwa yeye. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, umirtu, nimeamrishwa, an asjuda, ni sujudu, ala sab'ati a'dhumin, juu ya viungo ngapi? Saba. Ala aljabhati, juu ya bapa la uso, wa ashara biyadihi, kisha akaashiria baada ya hapo kwa mkono wake, ala anfi, juu ya pua yake na pua yake, waliyadaini, na mikono miwili, warukbatain, na magoti mawili, wa atrafi alqadamain, na ncha za nini? Za miguu miwili. Wa fi riwayati, na katika riwaya, qala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume amesema, umirna, tumeamrishwa, an nasjuda ala sab'ati a'dhumin, juu ya viungo ngapi? Viungo saba. Wa asina al-Bara bin Azib radhiallahu anhu qala kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume, yasjudu ala alyatai kaffaihi, akisujudu juu ya matumbo ya nini? Ya vitanga vyake. Wayajibu, inatakikana lazima, ayansiba qadamaihi, asimamishe nini? Nyayo zake, wa ayasjuda, na sujudu, ala juz'in, juu ya kifungu, min butuni asabi'i rijlaihi, katika matumbo ya vidole vya miguu yake. Wa illa, na akitofanya hivyo, lam tasihha salatuhu, haitosihi sala yake. Hapo tumefahamiana? Yaani miguu hali ya kusujudu, hii si ndio miguu miwili, inabidi isimame hivi, usilaze hivi, inabidi fanye isimame. Alafu si kusimama tu, Inabidi yambaghi ayasjuda ala juz'in min butuni asabi, hivi si ndio vidole vya miguu yako mathalan. Kwa hivyo lazima ile yani hivi, yani tuko vizuri sana, ibendi yani sawa. Usifanye hivi au hivi kwa sujudu hivi kama unavyofanya baadhi ya watu. Hivi ibendi kidogo, yani haya matumbo ya vidole vyako vya miguu yamefanya
Bendi kidogo.
bendi yamegusa katika hii ardhi. Usifanye hivi au usifanye hivi ukailaza miguu au ukaweka mguu juu ya mguu mwingine hivi kama kuku, baadhi ya watu wanafanya hivi, au ukawa unafanya fanya hivi kama baadhi ya watu. La, wala yaghurranaka, wala kusikughuri wewe, kathratul mutasahilina bidhalika, wingi, wala usikughuri wewe, usikudanganya wingi wenye kupuuzia hilo. Faqaulu nabii sallallahu alaihi wasallam fil hadith, kwani kauli ya mtume katika hadithi inasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, wa qawluhu fihi, na kauli yake, wa atrafu alqadamain, na ncha za nyayo mbili, ma jaa fi hadithi sina Abi Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu, ukichanganya na ile iliyokuja katika hadithi ya Abi Humaid As-Sa'idi, Mwenyezi Mungu amridhia, qala, amesema ana kuntu ahfadhukum li salati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliwaambia watu wake, mimi ndo nilikuwa mtu aliohifadhi zaidi kuliko nyinyi swala ya mtume. Wa dhakara alhaditha, na akataja hadithi kwa urefu wake, wa fihi, na ndani yake, wa idha sajada, na pindi akisujudu, wadaa yadaihi, huweka mikono yake. Wa idha sajada, na pindi akisujudu, wadaa yadaihi, huweka nini? Mikono yake. Ghaira muftarshin, pasi na kufanya kuitandika, yani haitandiki hivi, anaiweka hivi. Ghaira muftarshin wala qabidhihima, wala hayu amefanya nini? Ameishikilia, si ndio? Wastaqbala, na huelekea. Hapo tumeelewana? Qabdhi, yani hawe ameshika hivi, ameshika mikono yake hivi. La yaftarish, haitandiki mikono yake akisujudu namna hii, wala hawe ameiswali huko amefanya ameishikilia namna hii, si ndio?
Ameshikilia.
Hivi. Wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi, na huelekea kwa ncha za nini? Za vidole vya miguu yake miwili. Alqibla, huelekea navyo nini? Qibla. Wa hadha yufidu, hili linafidisha wujuba sujudi, wajibu wa kusujudu, ala butuni asabi'i rijlain, juu ya matumbo ya vidole vya miguu miwili. Idh la yatimu istiqbalu asabi'i rijlain lilqibla, kwa sababu hakutimii kuelekea vidole vya miguu miwili nini? Qibla, illa bi an yansiba qadamaihi, isipokuwa kwa kuisimamisha nini? Nyayo zake. Wayathniya asabi'a rijlaihi, na abendisha kidogo nini? Vidole vya miguu yake. Wayasnia asabi'a rijlaihi au baadhaha, au baadhi yake, sajidan, hali ya kusujudu, ala butuniha, juu ya matumbo yake. Wa hiya almuradatu biqauli sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ndio iliyokusudiwa kwa kauli yake, wa atrafi alqadamain, atrafu alqadamain, ncha za vidole. Faman faala dhalik, mwenye kufanya hilo, kana muttabi'an linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qawlihi, atakuwa amemfuata mtume katika kauli yake inayosema sallu kama raaitumuni usalli, munafidhan li amrihi, atakuwa ameipitisha amri ya nani? Amri ya mtume. Waqad warada aidan, na hakika imepokelewa vile vile, fi riwayatin, katika riwaya li Abi Humaid as-Sa'idi, ya Abi Humaid as-Sa'idi, wayaftahu asabi'a rijlaihi, na akifungua vidole vya miguu yake, idha sajada, pindi anaposujudu. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, fasajada, akasujudu, fantasaba ala kaffaihi, fantasaba, akasimama, ala kaffaihi, juu ya nini? Ya vitanga vyake, wa rukbataihi, na nini? Na magoti yake, wa suduri qadamaihi, na mbele ya nini? Yenyewe zake, wa huwa sajidun, hali yakuwa amefanya sujudu. Wa asina Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amara, aliamrisha, biwad'i lyadaini, kuweka nini? Mikono miwili, wa nasbi alqadamaini, na kusimamisha nini? Nyayo mbili. Wayukrahu, na ni makruhu, wayukrahu, na nini?
Makruh.
Ni makruhu, ayasjuda, asujudu, wa fi yadaihi, na katika mikono yake, qufazain, kuna nini? Kuna gloves. Lakini la tabtul salatu, salaki batliki.
Falafdal, bora zaidi, an yanzahuma, ni azivue, liyuthaba ala nazihima, ili apate thawabu juu ya kuzivua. Qala al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, fi Sharh al-Muhadhab, katika kitabu chake Sharh al-Muhadhab, wa ma baina shartatain, na maneno yako katika mabano mawili, min tawdihati, katika tawdihati zangu. Waqad akhadhtuha, na haya maneno nimefanya nimechukua, min kalami al-allamat Ibn an-Naqib rahimahullahu ta'ala. Alhamdulillah, adikum Allah yuslih balakum. Amechukua maneno haya kutoka katika maneno ya al-Allama Ibn Naqib fi Umdati Salik Uddati, kitabu mumtaz katika vitabu vya fiqh Shafi'i, hasa katika babu sala, mlango wa sala katika Umdatu Salik, helu mumtaz jidda, umepambanuliwa kiasi ambacho kwamba hakuna kitabu nyingine katika mutuni hizo unapata imepambanuliwa kama katika Umdatu Salik cha Ibn Naqib. Fa in kana ala jabhatihi jirahatun, katika bapa lake la uso ukiwa kuna jeraha, wa asabaha biisabati, na akalifunga na nini, na bandage, wasajada alaiha, na akasujudu juu yake, washaqa izalatuha, na ikawa ni uzito kuliondosha, ajzaahu dhalika, hilo litafanya tamtoshea, wasahat salatu, na sala yake si wala i'adata alayhi, wala hatorejesha, liannahu, kwa sababu idha saqatat al-i'adatu, pindi kukiporomoka kufanya kurejesha, maa al-imai, pamoja na nini, na kuashiria, birasi, kwa nini, liludhri, kwa ajili ya udhri, fahuna au la, basi hapa ni bora zaidi. Yani mtu akishindwa kusujudu, si ndio? Akishindwa kusujudu kwa sababu ya tatizo alilopata, akawa na swali kwa kuishiria, hiyo swala atarejesha? Hatarejesha. Sasa ikiwa kuashiria kwa kusujudu kwa kuashiria swala hiyo huirejeshi, je, kusujudu juu ya bandage ambayo kwamba uko na shida? Hadha aqallu sujud, huu ndo ukamilifu wa kusujudu. Wa ilaika akmalahu, unachukua nini ukamilifu wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kama kuna mtu ako na swali, kama kuna mtu ako na nini na istifsar, nahnu nurahibu bihi.